Huyu ni Paulo anaongea na Warumi, anaongea na Warumi au kwa lugha rahisi anaongea na wanadamu, anaongea na sisi kama watu ambao tuko duniani tumemwamini Yesu Kristo. Hapa anatoa kama agizo, anasema ndugu zangu, itoeni miili yenu iweze kuwa dhabihu mbele za Mungu, na dhabihu si dhabihu mfu, dhabihu iliyo hai, takatifu na kamilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbali na vitu vyote tulivyo navyo, dhabihu ya kwanza inayotakiwa kutolewa mbele za Bwana ni miili yetu. Bwana asifiwe. Wala sio sadaka, wala sio ng'ombe, wala sio mbuzi. Kwanza ni mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajitoa wewe mwenyewe, si unatolewa, unajitoa wewe mwenyewe kwa Bwana. Anasema hiyo ndio dhabihu njema, na dhabihu hiyo sio dhabihu mfu, dhabihu.
Pentecost Holiness Mission PHM Amani Revival Christian Center chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Joshua Charles Ndisa lililopo Iyumbu, jirani kabisa na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, mkabala na kituo cha elimu Iyumbu Satellite Center, anakukaribisha katika ibada zao zinazoambatana na matendo makuu ya Mungu. Ni kila siku za Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Muda ni kuanzia saa 10 kamili jioni, na siku zote za Jumapili ibada inaanza saa 3 kamili asubuhi hadi baadaye. Ibada zote hizi huambatana na mafundisho halisi ya neno la Mungu, mafunzo maalum kwa ajili ya vijana, wamama, wanawake na watoto, ushauri wa kiroho kwa makundi na mtu mmoja mmoja. Pia maombi na maombezi hufanyika, na kwa nguvu ya Mungu itendayo kazi kupitia mtumishi wa Mungu Dr. Ndisa huwaweka watu huru na kufunguliwa kutoka katika vifungo vya kipepo, laana, magonjwa, umaskini, mikosi na kila aina ya vifungo. Ewe mtu wa Mungu, mkazi wa Dodoma na viunga vyake, karibu waabudu nasi. Kumbuka, kanisa linapatikana Iyumbu, jirani kabisa na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, mkabala na kituo cha elimu Iyumbu Satellite Center. Pia tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la PHM Amani RCC Iyumbu. Wasiliana nasi kwa simu namba 0625953702 na 07133974. Nyote mnakaribishwa.